Ebana, mambo vipi Tanzania? Karibu sana katika chaneli yetu ya Mr. Mzawa katika kipindi hiki cha afya na kizazi ambacho kila siku kimekuwa kikiruka muda wa saa 4 asubuhi. Naomba nikukaribishe tuendelee na kipindi chetu kama kawaida. Tumekuwa tukizungumzia matatizo mbalimbali pamoja na afya kwa wanadamu, lakini tumekuwa tukigundua watu wengi wana shida na tumeweza kuwasaidia kupitia kipindi chetu cha afya na kizazi. Kwa hiyo nakuomba uweze kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Mr. Mzawa ili siku nyingine tunapokuwa tunakuja kwenye kipindi hiki uwe unapata taarifa kwa uharaka zaidi. Somo la siku ya leo tutazungumzia motion sickness. Motion sickness ni ugonjwa ambao unajitokeza kwa mtu akiwa yuko safarini, ule ugonjwa ambao mtu anapata kichefuchefu, kizunguzungu pamoja na kutapika akiwa safarini. Kwa hiyo hii tutaizungumzia kwa undani zaidi, tutazungumzia chanzo cha hili tatizo pia na mbinu au njia ambazo zinaweza kukusaidia kutatua hili tatizo. Watu wamekuwa wakipata shida sana, wengi wao wanapokuwa wanasafiri, aidha wanatumia magari, wanatumia ndege na usafiri wa majini, wamekuwa wakipata kichefuchefu sana. Kwa hiyo hili limekuwa ni tatizo kubwa sana, ndio maana kwa siku ya leo tumekuja kulizungumzia kwenye kipindi chetu cha afya na kizazi ili tuweze kuwasaidia watu na pia waweze kujua hili tatizo linasababishwa na nini. Kitu cha kwanza ambacho tutazungumzia, unatakiwa ujue vitu vitatu. Vitu vitatu ambavyo unatakiwa uvijue kwa siku ya leo, hivi ndio vinasababisha kichefuchefu kinatokea. Kitu cha kwanza ni ubongo. Ubongo hasa hasa ni hypothalamus. Hypothalamus ni ubongo ambao umekuwa ukitawala matendo mengi sana katika mwili wa binadamu. Kitu kingine ni macho. Kwenye macho tutakuja kuangalia ile sense of vision. Alafu pia tutazungumzia sikio. Kwenye sikio tutazungumzia sikio la ndani. Sasa hivi vitu tukivizungumzia tutaeleza kiundani kamili kwamba hiki kichefuchefu kinasababishwa na nini. Kwanza kabisa tukianza na sense of vision, tunajua kuna kuwaga na coordination ambayo inakuwaga ni linking together of various activities in human body ili kuperform a specific function. Sasa ili mwili uweze kufanya kazi vizuri lazima tuwe na linking of various organ. Macho, masikio na ubongo ziweze kulink ili kitu ambacho kinashughulika pale kiweze kujulikana ni kitu gani. Sasa unapokuwa uko kwenye basi, changamoto inakuja kwamba unachokiona na masikio yanachosikia ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mungurumo wa gari unausikia kupitia masikio. Sasa yanapofika kwenye sikio la ndani pale kunakuwa na interference. Sasa ikitokea ile interference ya sikio la ndani pamoja na macho zinakuwa zinakwepana. Sasa ubongo unashindwa kugundua ni nini tatizo. Sasa tunaposhindwa kugundua ubongo inasababisha ile interference ya sikio la ndani pamoja na macho yanasababisha kizunguzungu. Ikitokea kizunguzungu kimetokea, basi kichefuchefu kinakuja, kitakuja kujitokeza pale na baadaye mtu anaanza kutapika. Kwa hiyo imekuwa ikijitokeza sana kwa watu wengi. Wengi wao wamekuwa wakifungulia madirisha wanaangalia nje, lakini hali inakuwa iko pale pale. Kwa sababu anapokuwa anaangalia nje ataona miti, mimea yote, yuko barabarani, mimea inarudi nyuma, alafu sikio la ndani limefocus mbele. Kwa zile interference za mbele na nyuma zinasababisha hypothalamus anashindwa kufanya kazi, alafu kizunguzungu kinakuwa kinatengenezwa. Na kisha tengenezwa kizunguzungu kinapelekea mtu anatapika. Kwa hiyo ndo ni sababu ambayo inapelekea mtu kutapika akiwa yuko safarini. Kwa hiyo ni nini sasa tufanye ili tuweze kuondokana na hili tatizo? Nimekuandalia njia mbili tu ambazo zitakusaidia wewe uweze kutatua hili tatizo ili usitapike tena unapokuwa uko safarini. Kitu cha kwanza nimekuandalia utumie jojo. Jojo kila mtu anaijua, zipo madukani zinauzwa kwa bei rahisi sana, ni cheap, au bablish kwa jina jingine wanaita Big G. Tafuna jojo. Ukitafuna jojo utakuwa umezuia hilo tatizo kujitokeza. Kivipi? Tunajua kwamba ili kichefuchefu kitokee mtu aweze kutapika ni pale hypothalamus au ubongo umeshindwa kugundua ni nini ambacho kinatokea kati ya macho pamoja na sikio la ndani. Kama sasa ubongo umeshindwa kutambua hilo tatizo, basi unasababisha kizunguzungu na baadaye kichefuchefu, mtu anakuja kutapika. Sasa tunataka sisi tudili na ubongo. Sasa tufanyeje ubongo ili uweze kutambua? Hatuwezi tukauforce ubongo uweze kutambua hilo tatizo, ila ubongo tutauforce kutambua kwa kuupatia Kitu kingine ndo nikakwambia utafune Big G. Ukitafuna Big G, ubongo ukitaka kugundua kwamba kuna shida gani kule utashindwa kugundua, ila utakuja tu kukwama kukuta unatafuna jojo. Utagundua kwamba kitu kinachofanyika kule ni utafunaji wa chakula. Kwa kumbe kuna mmeng'enyo wa chakula. Ubongo unajua kuna mmeng'enyo wa chakula. Sasa ukishajua kwamba kuna mmeng'enyo wa chakula, utalazimika kuforce kwa salivary gland aweze kuzalisha mate ya kutosha kwa ajili ya kudilute hicho chakula ambacho kinameng'enywa, na salivary gland atazalisha salivas ambayo zitachanganyikana na hiyo babrishi ambayo unatafuna. Utaanza kumeza kama kawaida, kichefuchefu akiwezi kikajitokeza tena. Njia nyingine ni kutumia tangawizi. Ukitumia tangawizi pia utakuwa umeuforce ubongo utambue kwamba kuna shughuli nyingine ambayo inafanyika kule, kwa sababu lengo la kutumia hivyo vitu ni kuzuia ile interference kusikika kwenye ubongo, kwa sababu tumesema kuna interference ya sikio la ndani pamoja na macho, sense of vision. Sasa ile interference, sikio lina focus mbele, macho yana focus mbele, lakini kitu kinachoangaliwa na macho kinarudi nyuma, ubongo unachanganywa. Sasa unapochanganywa ubongo, ili tuzuie, tunalazimika kutafuna jojo au tangawizi kwa ajili ya kufanya ubongo ugundue kwamba shughuli inayofanyika kule ni utafunaji. Kwa hiyo ukitafuna tangawizi utaufanya ubongo ukitaka kujiuliza kwamba kuna nini kule, utakuja kugundua kuna utafunaji wa tangawizi unafanyika pale. Na ikishagundua kuna utafunaji wa tangawizi, itaangalia namna, kwa sababu tangawizi inakuwaga ni kali. Sasa ubongo ukishajua kwamba unakotafuna haka ni kakali, kitu kitakachojitokeza pale ni kwamba ubongo utamwambia salivary gland aweze kuzalisha mate ya kutosha ili kuja kudilute ule ukali wa tangawizi. Baadaye utaendelea kumeza mate kama kawaida. Hauwezi ukahisi tena kichefuchefu, wala hauwezi ukahisi kizunguzungu, wala hauwezi ukatapika tena. Kwa hiyo hili ni somo ambalo nimekuwa nikilifikiria siku nyingi, leo nimeona nililete kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiuliza maswali mengi kwamba kwa nini kichefuchefu ndani ya basi na kwa nini kinatokea na njia ya kuzuia ni ipi. Kwa hiyo naomba nikualike tena uzidi kuwa na sisi katika kipindi chetu cha afya na kizazi kila siku muda wa saa 4 asubuhi kitakuwa kipo live hapa hapa kwenye channel ya Mr. Mzawa. Naomba nikukaribishe uweze kusubscribe, usisahau, ili siku nyingine tukiposti masomo yaweze kukufikia kwa uharaka zaidi. Asante sana na kutakia siku njema.